Ah, nyoje. Ana nyuma ya sherehe.
Ale sherehe ya kwamba.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Akanadie.
Utukutangu sena talo bero ni banga inampere.
Kwangu wayo shi iwaitaji.
Mshuna manga bwa ule.
Ambia braja. Kwa hiyo mno manga wali
Kwanza bya ule. Abana na matofali mkichwa.
Hiyo
Hakuna kitombo manga. Wala bota masata maasi.
Hakuna hata shoka.
Bibi. Uko na bya mingi sana manyasa.
Ona kitu kia usema kakarabika.
Nini? Mwana kitu maandalizi wa nini?
Anataka kata pika ubebaki kama walemba.
Tengeneza hivyo.
Wao hapo tufanya nao baadaye.
Mlione walivyo wale wanatoa pelekeo maji kama mtachukua matukio.
Zao nazo kolo, sodi chini.
Ndio hapo mle ndani.
Sasa ole soda huko
baba. Wanapelekea vitu.
Dogo. Bale dogo fani story na hicho nacho.
Tengeneza hivyo.
Wao hapo tufanya nao baadaye.
Mlione walivyo wale wanatoa pelekeo maji kama mtachukua matukio.
Zao nazo kolo, sodi chini.
Ndio hapo mle ndani.
Sasa ole soda huko baba.
Wanapelekea vitu.
Dogo. Bale dogo fani story na hicho nacho.
Tengeneza hivyo.
Wao hapo tufanya nao baadaye.
Mlione walivyo wale wanatoa pelekeo maji kama mtachukua matukio.
Zao nazo kolo, sodi chini.
Ndio hapo mle ndani.
Sasa ole soda huko baba.
Wanapelekea vitu.
Dogo. Bale dogo fani story na hicho nacho.
Tengeneza hivyo.
Wao hapo tufanya nao baadaye.
Mlione walivyo wale wanatoa pelekeo maji kama mtachukua matukio.
Zao nazo kolo, sodi chini.
Ndio hapo mle ndani.
Sasa ole soda huko baba.
Wanapelekea vitu.
Dogo. Bale dogo fani story na hicho nacho.
Tengeneza hivyo.
Wao hapo tufanya nao baadaye.
Mlione walivyo wale wanatoa pelekeo maji kama mtachukua matukio.
Oja mwana bila kofi.
Mandevu. Shenge bora bwana.
Anatolea kabisa tu.
Mwijaku.
Mwijaku ili Baba Levo.
Muiwale ayo.
Pimbi.
Yasi, olwala.
Ala kosa. Mwijaku.
Mr. Pimbi.
Bizoke bya.
Mr.
Umbe zwaka.
Pimbi. Uri Mr. Pimbi.
Baba Levo.
Ayo umbe zwaka.
Baba Levo. Wakandali ine nosi. Anko Zara.
Angonzara tajiwa cha.
Tajo bacha. Mr. Pimbi. Ono arona munjaku.
Wa ushazoke mangenda.
Onale munjaku arusha bizwaka manga.
Ndikoni bizwaka bibi mutwa. Akituka mima ya ndi mima amba akiba leo binge bizwaka.
Nyama mwashitola yose.
Pesa sa tibe twana na pana.
Na ali bijaka.
Cameraman na ono.
Kamera wakumbuke. Kala bakene batangwiana katuna
Ya kumbe obandana
Ate vitumbe bi.
Bo Yembe je change.
Bashira na vitumbe ende.
Bange basokia na ubibo ngeye. Mane maje shite kano mapata shite kama ya kama. Monga mama ne mane maje male mbenye chupa. Mane mama. Mane mala male oje. La mbe mala maje male olo nyuma male. Mama bofungolo.
Sasa mwaishi ngoja utaino tabia usi. Sola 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 sola. Ila misoro yo na misoro ya bonga wa. Ila kwa bahati mbaya mgeni wetu mwingine hakufika, ila yeye sio mgeni sana wa kundi hili. Yaani mwenyekiti wa kijiji, kwa sababu tumeshawahi kufanya shughuli kama hii na tukamwalika. Yaani yeye sio mgeni sana wa kundi hili. Tunataka kutoa yani ni risala fupi, yani muelewe hii kundi, kwa sababu watu wengine wanakuwa wanaona kundi kama hii wanafikiri labda ni kundi ya wavuta bangi vile, kama ni kundi ya watu ambao hawajielewi. Kundi hii inaitwa Legend Brotherhood. Ni kundi ambayo makao makuu yake iko hapa V1, hata kama sio ya watu wote wa V1, mna watu wa vijiji mbalimbali, ila asilimia kubwa ya wanamemba wa kundi hili ni wanakijiji wa V1. Na kundi hili lilianza, najua ni ilikuwa mwaka 2022, ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 8. Tena bahati nzuri ni kama nilikuwa na upendeleo, kundi hili lilianzia ndani mwangu. Legend oye, najua sijadanganya, kundi hili lilianzia nyumbani mwangu. Lilianzia nyumba yangu ilikuwa hapa, nilikuwa sijama hapo chini, ndo kundi lilianzia. Na nikabahatika mimi kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kundi hili. Na kama upendeleo, malegend wakakubaliana eti yani hawatoweza kubadilisha mwenyekiti. Yani ni Rwayome. Mimi nikifa mtoto wangu ndo atakuwa kiongozi wa malegend. Kundi hili kwa sasa lina wanamemba 19. Lina wanamemba 19, ila kwa bahati mbaya sisi hatunaga wanamemba wanawake, kwa sababu nasema gender balance, hakunaga legend mwanamke duniani. Yaani ukisikia mwanamke anajiita legend, huo ni uongo. Legend hawezi kuwa chini ya mamlaka ya mtu mwingine eti anaongozwa. Wana maji kashtuka mimi, hapana, huyo sio legend. Ma legend wanatakiwa wawe wanaume. Ila kwa sababu sisi ma legend tuna wake, tukaona hatuwezi kuwatenga sana na hatuwezi changamana nao kwenye kundi letu, tukaamua kuwatengenezea kundi lao linaitwa Legend Women. Tukawatengenezea kundi lao na ni kundi kama la kwetu tu, ila linajitegemea. Linafanya mambo yao, hata kama tunaweza kushirikiana, lakini wanafanya mambo yao kivyao.
Kundi hili lengo lake kubwa ni kusaidiana tu. Kusaidiana, yani wale ambao wana mahitaji tunawasaidia, ila tunaanza kujisaidia kwanza sisi. Kwa sababu hata Biblia ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 unasema yule ambaye ajali wale wa ndani mwake kabisa, huyo ni mbaya na ni mbaya zaidi ya yule ambaye mwenye kuamini. Yaani siwezi msaidia mtu wa nje na wa ndani bado anahangaika. Sisi Malegend waga tunatembea sana hilo andiko, hata kama watu wengi walilijua, ila mimi waga tunatembea nalo. Kwa sababu ni vigumu sana nianze kumsaidia mtu wa nje na mimi wa ndani mwangu anahangaika. Wewe utakuwa hata Ukristo wetu sio ambao tuna imani ya Kikristo, hata wale ambao wanaamini Uislamu, hiyo haiwezekani. Inatakika usaidie kwanza wa ndani kisha wa nje afate. Hilo ndo la kwanza. Kitu kingine, kundi letu ni kama familia. Tunaishi kifamilia, na ambao sehemu kuna familia, yani sie kutaniane na kwa kawaida yetu. Yaani ukifanya kosa tu jali we ni mwenyekiti, we ni nani, we ni kaka, we ni bamkwe, kwa sababu mna watu wanaokezao kwenye kundi letu. Tutakupakala kabisa, tutakueremea, ukisirika vinakuona, si hatujali. Na ukitia manyanga unakula na amande juu. Siku ya leo hii ni kawaida yetu, ikifika tarehe 10 mwezi wa 12 kila mwaka waga tunafanya katukio kadogo sana kama haka. Ila kama bon, siku zote hazifananagi, mwaka huu imetokea tumefanya tarehe 9, ni kwa sababu wiki hii ni wiki ya mgao. Na kama mgao wetu wa kambini ulivyo, yani siku, yani yeyote yule ambaye ana miaka 18 inatakiwa ende store. Sasa kwa bahati nzuri leo ni tarehe 9, siku ya uhuru wa Tanzania, ni mapumziko, tukaamua tuifanye leo kwa sababu watu wote wajumuike na tupate muda mzuri wa kuenjoy. Malegend oye. Sasa kwenye kundi letu kama vile tunasema tunatoaga misaada. Tunaweza toa msaada kwa mtu, tunaweza toa msaada kwa taasisi fulani au kwa makundi mengine fulani tunaweza kutoa msaada. Msaada unakuwa wa hali, wa mali, hata ushauri, wote ni msaada. Unaweza kwenda kumwomba mtu msaada, una shida kabisa, yeye anakuwa na ule msaada wa kipesa, ila anakushauri, yale mashauri yake yanakuwa msaada tosha kwako. Kwa sababu Mbembe anasemaga wa uwela aita wa uwa. Malegend oye. Na kitu kingine ambacho mwaka huu tumefanya cha kiupekee sana, kwa sababu watu wengi walishangaa kuona anakuja kupewa aliko ya Malegend na yeye hahusiani na Malegend. Bon, Malegend yani wote tulivyo sisi wote ni wapenzi wa mpira wa miguu. Kuna baadhi yetu walicheza, wengine hadi sasa hivi bado wanacheza, wengine ni walimu wa mpira sasa hivi, na wengine tu ni mashabiki kawaida. Na hatuwezi kwanza tu tuanze mchakato wa kusaidia timu, tuanze enda kubeba timu za nje, na hapa kijijini kwetu sisi tuna timu. Hapa kijijini kwetu tuna timu, najua tuna timu tatu. Tuna timu ya daraja la kwanza, timu ya Baraka Mosa, tuna timu ya daraja la pili, timu ya Wastaarabu, na tuna timu ya daraja la tatu, Mosa City. Lakini kwenye tukio hili tumelenga kwanza hizi timu kubwa mbili, yaani timu ya daraja la kwanza na timu ya daraja la pili. Na kabla tutatoa huu msaada wetu, tunataka kusema kitu kidogo. Tutaanza kwa timu ya Baraka Mosa. Sisi kama Malegend tunatoa kwanza pongezi, kwa sababu hapa hivi siongei kama kocha wa Baraka Mosa, kwa sababu na mimi ni kocha wa Baraka Mosa, lakini hapa naongea kama mwenyekiti wa Malegend. Tunatoa kwanza hongera kwa timu ya Baraka Mosa kwa sababu kwanza ni timu ya nyumbani na ni timu ambayo imepitia nyakati ngumu sana. Imepitia nyakati ngumu, yani mimi nilifika hapa kambini mwaka 2020, tukacheza ligi ya kwanza ilikuwa mwaka 2021, Baraka Mosa ilishika nafasi ya tatu, yani tulishia nusu finali. Ila toka kipindi hicho hadi mwaka huu, yani kupita kwenye hatua ya makundi ilikuwa ni vigumu sana. Yani ilikuwa ni vigumu. Yani tukicheza sana, tunacheza hatua ya 16 bora, tukijikaza zaidi tunaishia robo finali. Tunaishia robo finali, lakini mwaka huu hata kama tukufikia malengo, ila kwa kiasi kikubwa tumejitahidi, lakini kwa sababu sio rahisi timu kucheza nusu finali mbili za kufatana. Sio rahisi sana. Hata timu za Ulaya tunaziona, unakuta timu inachukua Champions League Msimu unaofuata unakuta ni robo finali, zingine zinaanguka hata kwenye hatua makundi. Hata hapa kambini kuna timu kama vile AB3. AB3 wachukuaga kombe mbili, lakini sasa hivi hawatoki tena kwenye makundi. Ila Baraka Mosa yenyewe ilijitahidi ligi ya GRS Cup walijikaza wakafika hatua nusu finali na wakamaliza washindi watatu. Hili lingine ligi ambayo imeisha Jumapili iliyopita hapa ilikuwa ni ligi ya Shaban Cup. Tena wamejitahidi sana. Wamejitahidi kabisa hadi wamefika tena hatua nusu finali. Hilo ni jambo la kushukuru na la kupongeza. Na tusiishie hapa. Hadi kwa sababu tumeshafika nusu finali, ligi zingine ambazo zitakuja tena tutoke kwenye hatua makundi, tutakuwa tumefanya kazi bure. Kwa hiyo hizi jitihada, kwa sababu sisi kama legend tumeamua kusapoti Baraka Mosi. Sapoti ni aina nyingi, kwa sababu sisi tunajua Baraka Mosi ina wadhamini wake wale ambao wanaibeba kabisa kwa asilimia kubwa, wananunua wachezaji, wananunua vifaa fulani fulani. Bon, wanadirika hata kuchukua wachezaji, yani wanatoa wachezaji Kongo, wanawabeba kwa kila kitu, kama ni kula, kununuliwa vocha, kujua wanalala wapi. Hizo ni jitihada za kupongeza. Ni ngombe watu wote wapigie kwa madhamini mikono, hata kama wako hapa, kwa sababu yeye yuko kule Ulaya anakesha kwenye company, anatuma hela yake huku, yeye hatopata faida. Hatopata faida kabisa, kwa sababu Baraka Mosa haitamuingizia shilingi 100 ambayo itamkuta kule, ila ni ule upendo na kutaka sifa. Unakuta alikuwa mchezaji, alikuwa mshabiki, anataka na yeye kitu ambacho wengine wanafanya na yeye akifanya. Hicho ni kitu cha kuwashukuru sana, na tutaomba waendelee na hiyo roho hata kama hawapo, ila hizo taarifa zitawafikia. Waendelee na huo moyo, wasivunjike moyo, wasikate tamaa. Mpira una matokeo matatu, ni kufunga, kudraw na kufungwa. Sio kwa sababu unafungwa uone sasa vile ndio wewe ni yani ni kibonde sana, wewe ni tobwe sana, hapana. Lakini tunataka kutoa onyo kidogo, kwa sababu hii ligi ya Shaban Cup kwetu sisi Baraka Mosa haikutuishia vizuri. Haikutuishia vizuri kwa sababu tulileta vurugu. Tulileta vurugu. Najua mpira, katika vitu ambavyo nimeshafanya utafiti mimi kama mimi, katika vitu vinaumiza sana unakuwa mpira na mapenzi. Kwanza mpira unaumiza sana kushinda mapenzi, kwa sababu mtu anafanyaga vitu vikubwa sana. Watu waliamua hadi kupigana kule, yani walishindwa kuzuia hisia. Hata kama tulionewa kweli, bon, watu waliona tumeonewa, wametunyongea, ila tulishindwa kutuliza mioyo yetu. Na hicho kwenye soka sio kitu kizuri, kumvamia mwamuzi na kumfanyia vurugu. Na sio hulka ya Baraka Mosa, kwa sababu Baraka Mosa tumeshawahi kuonewa sana. Sio kwa sababu tumeshaona tulikuwa na timu nzuri, tulikuwa tunataka tu tufunge, hapana. Kwa hiyo hicho kitu tutamwomba mwenyekiti wa Baraka Mosa ajitahidi kuongea na mashabiki, kwa sababu hakuna mchezaji aliweka vurugu kule, hakuna kocha aliweka vurugu. Walioweka vurugu ni mashabiki. Kwa hiyo tutaomba mwenyekiti, hatujui kama tutapewa adhabu, hatujui kama tutapewa adhabu, ila adhabu ikitoka, ikiisha kabla hatujaanza tena kushiriki kwenye zingine ligi, muandae kikao na mashabiki, yani wapewe semina. Wapewe semina, hata mwamuzi akituborongea, akitunyongea, akituonea, tusimguse, tucheze tu mpira. Sawa malije ndio Na tunaenda kwa timu nyingine, timu ya Wastaarabu. Tutatoa historia fupi ya timu ya Wastaarabu. Hii timu ya Wastaarabu ni timu kongwe sana. Ni timu kongwe sana. Wastaarabu ilianza 2007 Lugufu, mkijiji cha A5. Mimi nilikuwa nacheza mechi za mimi na micheza mechi za zile za Wastaarabu za kwanza kabla sijaenda Kongo 2008, nicheza mechi za Wastaarabu, sisi akina Faya, Mtala, Alexi. Yaani kwetu sisi ambao tulikuwa mle village ya A5, Wastaarabu na kwa vile moyo wetu. Kwa sababu inakuwa kinatujengea picha fulani ya sehemu ambayo tulikomalia, kwa sababu baadhi, yani wengi baadhi yetu tumekumalia mu A5. Kama mimi binafsi nilifika mu A5 niko na miaka 6, nikatoka niko na miaka 18. Yaani sehemu niliishi miaka mingi sana, miaka 12. Sasa siku hizi timu yetu Wastaarabu ni kama vile haipo. Ni kama vile haipo. Na sisi ambao tumetoka mu A5, bahati nzuri wengi wetu ni malegend. Sisi kama malegend tuseme hatuwezi kubali kabisa Wastaarabu ife. Kwa sababu hata kama Wastaarabu na wengine ina wadhamini wengine, watu wengine wanaisupport. Lakini tusidanganyane, sio eti kujitapa. Hakuna mtu anaweza kuwa na susia baraka ya Wastaarabu Kama Fire, kama Mtala, kama Alex, kwa sababu wenyewe wanajua chimbuko la wastaarabu. Juhudi za wengine hatuzipondi, hatu hatuzizarau, ila tunaongea ukweli. Hawawezi kuwa na susia wastaarabu kama hawa watu watatu, kwa sababu wenyewe ni kati ya waanzilishi wa timu ya wastaarabu. Kule kijijini kwetu Mwasenge kule Lugufu mlikuwa timu nyingi sana ziliamua kujiunga ndio zikatengeneza timu inaitwa Wastaarabu. Kwa hiyo lakini siku hizi tunaona sasa mwendo wa wastaarabu ni kama vile bon haurizishi. Kweli kila timu inapitia kipindi kigumu. Kila timu kabisa duniani na timu kubwa zile ambazo tunaenda kuangalia kwenye TV. Sasa hivi Simba inaboronga inapitia kipindi kigumu. Hadi wameshaanza kuandamana eti wamtoe rais, inawezekana. Lakini tunataka ile yani hii hali ipite sasa. Kwa sababu kila kipindi kila kitu kina wakati wake. Wakati wa kipindi kigumu kwa wastaarabu tunataka uishe. Tulikuwa tumeshapanga sisi tu, yani hizi kuna kipindi tuwaibie siri, tulikuwa tunataka tuchukue si malegend, tuchukue hizi timu zote mbili. Yani sisi tuzimanage. Lakini bon ni timu za vijiji, wazee wa vijiji wenye timu zao walianza kuongea maneno mengi mengi na tutadanganyana, walianza kuongea hadi maneno ya vitisho. Na bado tulikuwa hatujaliwasilisha rasmi. Zilikuwa bado ni tetesi, kama walizisikia wapi. Walianza kutoa maneno ya vitisho, tukaamua turudishe mguu. Lakini sio eti tumeziacha, ni timu zetu. Ni vigumu mimi kama mimi nianze kusaidia timu ya nje na bado wastaarabu ipo, Baraka Mosa ipo, hapana. Hata kama kwenye malegend kuna mashabiki wa timu zingine, lakini wana upendeleo na hizi timu za humu kwa sababu wametokea humu. Mimi nikiwa mshabiki wa Bilombe mimi na niko naishi Mve, Baraka Mosa ikipigwa na Bilombe na mie batanicheka. Batanicheka kabisa. Twamufunga, ukishabiki na kitu twamufunga wana. Kitu kama hicho. Tunajua malegend mna mashabiki wengi wa Feba sana. Na Feba yenyewe tutaifikia na yenyewe, hatutoiacha nyuma. Awamu nyingine tutasaidia Feba. Bon, tunajua malegend mna mashabiki wa Alliance, tutasaidia Alliance. Mna mashabiki wa Young Boys, tutawasaidia kwa sababu sio kundi yetu, sio kundi la ubaguzi, lakini inabidi injili ianzie kwanza Yerusalemu, kisha ndio itaenda Samaria, Yudea na sehemu zingine. Kama zawadi ambayo tumeziandaa, tumeandaa jezi, lakini mtatuia razi kutokana na vurugu za tarehe 29 mwezi wa 10 kipindi cha uchaguzi. Hizi jezi tayari zilikuwa zimeshanunulika. Kwenye zile vurugu hizi jezi kuna baadhi ya jezi zilipotea. Yaani hizi jezi, kama hii jezi ilikuwa imenunuliwa, zilikuwa jezi 32. Zile zingine zilikuwa 32, zile zingine zilikuwa 32. Lakini ile jezi limekuwa imenunuliwa seti mbili mbili kwa jezi moja. Ila kwa bahati mbaya kwenye zile vurugu baadhi ya jezi zikapotea. Tukapiga simu kwenye ile duka tulilia demo, tukasema kweli tunajua jezi zimepotea mikononi mwetu na tuna jukumu la kuwafidia, ila bahati mbaya huu muundo ambao jezi mmenunua hapa dukani tena haupo. Kwa hiyo bado tuna mzigo tumeagiza kwa kuwafidia, tutawasaidia hata mipira na baadhi ya makoni. Sasa hadi hivi bado tunawasiliana nao na vikifika tutawakabidhi. Kwa hiyo malegend kwanza wawili wasimame. Hapa tuna seti mbili kwa sababu hata ukianza kugawa kitu hauwezi kupatia mkubwa na mdogo sawa sawa. Si vile jamani? Hauwezi kupatia mkubwa na mdogo sawa sawa. Yaani hauwezi kupatia mkubwa na mdogo sawa sawa. Inabidi mkubwa kwanza apate dau. Tunaanza na hii jezi. Hii jezi ni noir jaune. Najua huu ndio utamaduni wa Baraka Mosa sasa hivi. Yaani jezi za nyumbani za Baraka Mosa ni noir jaune. Hizi jezi zilikuwa 32 lakini kwa bahati mbaya zimebakia 18. Yaani pea 14 zilipotea. Ni hizi jezi za wachezaji wa ndani 16 na jezi mbili za makipa. Sporo oye, kwa sababu tunaingia masuala ya sporo. Sporo oye.
Oye.
Yaani hizi jezi ni 18. Ili hapa jina ndo jina la kundi yetu. Yaani sisi kama ndo wadhamini na tulilazimisha sisi kwa sababu ma legend tunajua masuala ya soka, hakuna jezi ya timu inaweza kuwa bila logo. Najua nilifika kwa mwenyekiti nikaongea naye akanipatia logo, na bahati nzuri tumebahatika, yani itakuwa jezi ya kwanza Baraka Mosa kucheza na logo. Sport oye.
Oye.
Hatuwezi nunua tu jezi moja kwa Baraka Mosa, ni timu kubwa, kwa sababu tusidanganyane, sasa hivi Baraka Mosa ni timu ambayo inakupeka hapa kambini. Yaani ukikutana Baraka Mosa unasema nimekutana na mziki kabisa wa timu. Tukaamua tuongezee na jezi nyingine ya ugenini. Tukanunua hizi pair ya jezi. Hii ni kama haikupotea sana kwa sababu jezi ziko 26. Yaani hizi tu zilipotea pair 6 ndo zilipotea. Hizi ziko 26, kuna 24 za hivi za wachezaji wa ndani na kuna mbili za magolikipa. Kwa hiyo tutamuinua mwenyekiti kwa heshima zake zote apokee mzigo na mapungufu yake yote atatuia radhi, lakini tuna imani awamu nyingine tutafanya kilicho bora zaidi kwa sababu timu ni ya kwetu, tunaipenda. Sport oye.
Oi.
Hawa wafanye mkuli mwenyekiti atembee tembee sana. Kamera unge. Sasa mwenyekiti akiwa anapokea tushangilie kwa mikono. Ah, wabisa nembo wewe, unaficha nembo, unaficha nembo, unaficha nembo.
Legends oye.
Oye. Sawa, mwenyekiti kabla hajaongea tukabidhi na wadogo zetu nao. Leta zile jezi pale. Kwa sababu jezi zina hadisi kidogo. Sawa, Malegend oye. Sport oye. Wastaarabu oye. Najua wastaarabu kwenye jezi zenu zote mnacheza nazo. Hakuna jezi za rangi hii. Si vile manaoza. Ila Malegend wana sababu ya kununua jezi ya Blue Ciel. Na tunapenda tukitaka kuitengeneza kwa sababu si Malegend tutatengeneza wastaarabu mpya ya ushindani kabisa. Kama vile Baraka Mosa watu walikaa chini ukasema tutengeneze timu ya ushindani. Na hivi tuko kwenye harakati ya kutengeneza wastaarabu ya ushindani. Na hii ndio itakuwa jezi sasa ya wastaarabu wa nyumbani. Mnajua kwa nini? Jezi ya kwanza wastaarabu kucheza nayo mechi ilikuwa jezi ya hii rangi. Ndio ilikuwa jezi ya kwanza wastaarabu kucheza hii nayo mechi hapa kambini, hata kama mimi sikuwepo. Ila hii ndio ilikuwa jezi ya kwanza ya hii rangi wastaarabu kucheza nayo mechi. Ndio maana wameamua tena, yani tufanye recours à authenticité. Turudi kule kwenye tulitoka. Tusiende tena jezi za njano na rangi zingine, turudi ku bleu ciel. Kama tutanunua rangi zingine, lakini turudi kwanza ku bleu ciel. Hizi jezi nazo zilikuwa 32. Ila na zenyewe kwa bahati mbaya zilipotea jezi 14. Sasa hivi ni hizi pea 16 na pea mbili za makipa. Na iko na shocks 18, hizi zile zina shocks 26, hizi zina 18. Kwa hiyo tungeomba mmoja wa manaoza wa wastaarabu asimame apokee mzigo, kisha taratibu zingine ziendelee. Najua hilo ndio ilikuwa shabaha kubwa sana sisi kuwaalika hapa, kwa sababu hizi jezi zina muda ziko hapa kambini. Kuna watu wengine walikuwa wanasema eti tukifika finali mtupatie jezi moja tucheze nayo, lakini tusema hapana, hizi jezi zina siku yake nzuri ambayo imeandaliwa ili zikabidhiwe kwa timu. Kwa sababu finali sio mechi ya mwisho ya Baraka Mosa kucheza. Tuna mechi nyingi hapo tutacheza, na tuna imani 2026 iwe jua iwe mvua, Baraka Mosa kombe tutaileta hapa. Sport oye. Kwa vyovyote vile, bora hata tukatike mikono tuitoe kafara, Baraka Mosa ichukue kombe. Kwa sababu timu ambazo zimeanza nyuma yetu zimeshachukua makombe, pourquoi pas wenyewe tuanza 1997 tusichukue kombe? Kwa hiyo hayo ndio alikuwa maneno yangu, na imani mtatupokelea hicho kidogo ambacho tumewakabidhi, na Bwana Yesu atubariki sote. Malegend oye. Ya, kama kuna legend mwingine ambaye ataongea kabla hatujawakaribisha wageni wetu wenyewe waongee.
Niseme tena asante kwa niaba ya timu ya Baraka Mosa, kwa niaba ya vijana wote wa vijiji vyote, nasema asante tena. Kidogo. Jambo ambalo naweza nikaongea kwa ufupi tu, ni kweli timu tumepitia mambo mengi. Timu tumepitia mambo mengi mazuri na mabaya. Na mazuri ndio yanajenga moyo, mabaya vile vile yanatakiwa yajenge moyo, pamoja na kwa wengine mabaya yanawavunja moyo.
Lakini mabaya inatakiwa yajenge moyo, sababu kwenye mpira hakuna siasa. Kinachovunja mpira na kinachoharibu mpira ni siasa. Na ukiangalia vizuri hizo siasa zinaanzishwa na ndugu zetu ambao wanaotoka hapa wanaenda nchi ya tatu. Na wale ndugu zetu wanaotoka hapa wanaenda nchi ya tatu, wakifika nchi ya tatu wanakuwa watu wengine tofauti kabisa. Wengine bado wanaenda na mapenzi ya kusaidia wenzao, wengine bado wanaenda na nia za kukomoa wengine. Mimi napenda sana kusema ukweli. Na hicho kitu ndio mimi naita siasa kwenye mpira. Na uhalisia wa mpira ni jambo ambalo linajenga familia, linajenga jamii. Mpira ni jambo ambalo linakusanya jamii kuwa kitu kimoja. Mpira ni jambo ambalo linakusanya jamii kuwa na furaha. Pamoja na kuwa mpira una huzuni, mpira una furaha, lakini kwa vyovyote vile mpira, malengo ya mpira ilikuwa ni kuunganisha dunia nzima iwe kitu kimoja. Sasa inapokuja swala la timu inaingia kwenye matatizo, wengine inakuwa furaha yao, wengine wanajifanya kama sio mashabiki, wengine wanasahau kabisa kama timu inawahusu wao pia. Hicho kitu kinakuwa kinavunja moyo. Timu ya Baraka Mosa ni timu ya kila mtu. Awepo mwanakijiji wa VE, awepo mwanakijiji wa UE, awepo mwanakijiji wa TE, awepo mwanakijiji chochote kile kambini ambaye anajisikia kupenda Baraka Mosa, anaweza kafanya chochote kwa kusaidia Baraka Mosa. Legend oye!
Oye.
Baraka Mosa oye!
Oye.
Wastaarabu oye!
Oye.
Ndugu zangu, jambo kama hili ni jambo zuri sana, na msikomee hapa, msikomee hapa, muendelee kukusanya watu, muendelee kutoa misaada, muendelee kuunganisha watu badala ya kutenganisha watu. Na jambo ambalo mwenyekiti wa Legend amesema kwamba wanaamua kushika mkono wa wastaarabu ni jambo ambalo nalipongeza sana pia, na ni jambo ambalo inatakiwa tuliunge mkono sisi wote. Haswa kabisa tuache siasa kwenye vijiji vyetu. Swala linalohusu mipira tuweke siasa pembeni, tuwe kitu kimoja katika kujenga vijana wetu wa VE, wa UE, wa TE. Swala ambalo napenda nigusie kwa mara ya mwisho ni aliloongea mwenyekiti kwamba tuongee na mashabiki inapokuja swala la ligi kuhusu vurugu za uwanjani. Naomba niwaambie kitu kimoja tu kwa kifupi. Wafaransa wanasema la foule ne raisonne pas. Kundi la watu halifikiriage. Hizo semina watu wanazozisema tumeshazifanya sana. Lakini wale mashabiki kuna wenye wanajichanganya akili. Siku ya mechi ndio siku yake ya kunywa pombe. Je, yale yote uliyomfundisha siku atenda mechi ameshakunywa pegi, yatabaki akilini kweli? Jibu inasema haiwezi kuwa akilini. Lakini chanzo cha matatizo sio mashabiki tu. Chanzo cha matatizo ni sababu yule aliyesababisha yale matatizo. Mechi yetu ya demi final, yeyote alikuwepo nafikiri aliona. Timu yoyote ile, mtu yeyote anayependa mpira angekuwepo pale lazima angechukia. Na cha ajabu, na wale ambao tulicheza nao, wale wenye kuwa na ile sense ya ukweli, sense ya humanisme, sense ya verite, alichokiona uwanjani, mwenye anajua mpira yeyote yule, alichokifanyia Baraka Mosa yule refari wa ile siku, hakuna mtu angefurahi. Sasa unaangalia temperament za watu. Kuna watu hasira zao hazivumiliki, kuna watu hasira zao haziko maîtrisable. Inapotokea jambo kama lile, penalty ya kwanza tulishafungwa, tunatafuta goli tusawazishe. Penalty inatokea ya wazi kabisa ya dharau, refari anapotezea, fair play. Penalty ya pili inatokea muda mdogo unapita, fair play. Penalty ya tatu, hata na wewe ungefanyaje? Nani ambaye anayependa mpira ambaye angefumba macho kwa ile kitu ambayo ilitokea pale? Kwanza sisi Baraka Mosa afadhali, sababu mimi naamini Zingekuwa timu zingine pale mtu angekufa.
Zilikuwa mashini mbili, sisi hatuna uwezo wa kuzirudisha zote. Mungu akatujalia tukapata kumnunulia mashini moja. Hata kama kwa bahati mbaya kipindi tunaitoa sehemu tulinunua, njiani tulipata ajali, yani ile miguu yote ikasambuka. Ila kichwa ndo kimebaki. Ila kwa uwezo wa Mungu tuna imani ile miguu tutainunua tena. Kwa hiyo tungemusogeza hapa achukue mzigo wake. Na pia sisi malegend tuna tabia ya kusaidiana kwenye raha, mtu mke wake akizaa, akifanya tukio la raha, tuwaga tunampongeza. Tunajua kwenye malegend tuna wasomi wengi. Tuna wasomi wetu wawili ambao wanasoma chuo kikuu Iringa kwa msaada wa Dafi. Na bahati nzuri mwaka huu mmoja aligraduate. Na tunavyokumbuka kipindi sisi ambao tulibahatika kuwa na akili nyingi shuleni, sio eti najitapa naongea ukweli. Tulikuwa tunafanya tukipiga tu manonante pursa, kufika kunyumba mzee anachukua kuku anatuchinjia tunakula. Kwa hiyo na si hatuna vingi vya kumpa. Kwa hiyo angesimama naye apokee mtoto wa kuku amfikishe kunyumba, kwa sababu aende kumchoma akunywe supu. Hongera ya kugraduate. Kabla hujampa tungemuita na madame wake naye asogea hapa, kwa sababu itapendeza zaidi. Itapendeza zaidi. Ya mkabidhi mtoto wa kuku ataenda kumchoma, ila na yeye ana deni yetu, kwa sababu mtu akifanya graduation kuna kuaga sherehe, kuna sherehe ya familia ya damu na sherehe ya familia ya malegend. Kwa hiyo bado tunamdai sherehe yetu sisi kama malegend. Malegend oye! Malegend oye! Asanteni sana, najua hafla hii imefika mwisho. Kwa hiyo tubaki sasa hapa, ila kwa bahati mbaya mwenyekiti wetu wa kijiji amefika chelewa. Kwa hiyo tungempa kidogo asalimia hata watu kwa ufupi sana, na tutampatia mrejesho. Hapa mwenyekiti tulikuwa na zawadi kwa sababu ya timu zetu, ndio maana tuliwaalika hao viongozi wa matimu, tulikuwa tunataka tukualike na wewe, sijui kama ulibanwa na nini umefika, tumeshamaliza. Tulinunua jezi mbili hizi kwa sababu ya watu wa Baraka Mosa, tukanunua na jezi pale kama nauza atakuonyesha, kwa sababu ya timu yetu ya wastaarabu, kwa sababu ni timu za kijijini mwetu na hatuwezi kuziacha. Kwa hiyo kama na wewe utakuwa na kaneno ka kuongeza, kwa sababu wewe ndo baba yetu, wewe ndo mlezi wetu. Tukipata tatizo tutaanza kukimbilia kwanza kwako, kisha mengine yanafuata. Kwa hiyo karibu kidogo mwenyekiti. Ila najua hafla imefika mwisho kwa wale, kwa sababu tumeandaa vyakula vingi sana. Kwa hiyo tusingeomba mwende. Tukae hapa tukule, tushibe, hata kama kuna yule ambaye atakuwa amebanwa, chakula chake kitamfuata kunyumba.
Malegend oye. Legend oye. Ya, mimi sema kwamba tunawashukuru sana kwa kazi ambayo mmefanya. Mmefanya kazi kubwa. Kwanza nafikiri mimi nifika hapa mapema tu, sema sikujua kama sherehe inaendelea au vipi. Unajua hapa ni kwenye fence, yani kujua kitandani ni ngumu kidogo. Lakini niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnaoifanya ni malegend, kwa sababu mmekuwa mfano. Hii sio hafla ya kwanza mimi kuhudhuria. Nikifuta kumbukumbu ni kama vile ni hafla ya pili sasa hivi. Na jinsi ninavyoonaga maandalizi yenu yako ya kiutofauti sana, yani ni ya kipekee sana. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa hilo. Na pia nimeshukuru sana kwa kutusapoti jezi hizo kwa vijana wetu kwa Baraka Mosa pamoja na timu yetu hiyo ya wastaarabu, jambo ambalo linapendeza sana. Legend oye. Ya, ningeomba tu swala kama hili liweze kuwagusa hata makundi mengine, maana limeleta hamasa. Na pia nina ombi kidogo kwenu, kwa sababu kwenye kundi lenu mpo baadhi ambao mna vipengele vya kusaidia watu. Pia mngeangalia vijana wa kijiji cha VE kwenye hali ya kijiwe. Yaani tuna mapungufu ya kijiwe, ili kama litawagusa muweze kutusaidia hata na sisi kwenye njia moja ama nyingine. Legend oye. Kwa niaba ya kijiji niseme kwamba sherekeeni sherehe yenu kama vile kawaida. Yaani hapa tuko pamoja nanyi kwanza mwanzo huu mpaka mwisho. Kwa hiyo mjisikie huru, hapa ni nyumbani. Hata sherehe nyingine andaeni hapa tu, hamna shida. Legend oye. Asanteni.
Sawa malio, kwa sababu ni ombi, inaweza kuwa ndio au hapana, ila si malegend tunagaruka kufeli. Malegend oye. Malegend oye. Kwa hiyo kuna sijui kama bwana Ngirano utakuwa na neno ili tuwaruhusu wale ambao watatoka, kwa sababu mtu akifanyiwa mema anakuaga na raha sana.
Swahili.
Legend oye! Legend oye! Baraka Mosa oye! Iye ngitore. Wastaarabu oye! Okay, naomba nishike mimi mwenyewe maana naona kama utanichelewesha. Furaha nilionayo kiukweli sijisikii wa kawaida. Naomba mke wangu aje mara moja angalau tuongee kile ambacho tunapangilia.
Mkono tunyungu.
Legend oye! Huyu hapa ndo mke wangu.
Na zawadi hiyo ushike mkononi.
Kama walivyosema kwamba tulipata tatizo la kuibiwa kule ofisini kwangu, mimi fundi cherehani niliibiwa baadhi ya cherehani mbili na nimepungukiwa sana. Ya, nilikuwa nimepungukiwa sana. Ila namshukuru Mungu kuwepo kwenye hili group. Sijakuwepo bahati mbaya. Hata hivyo nina vigezo vya kuwa legend. Na waliniweka niwe legend na mimi ni legend na nimepokea ulegend. Na nasema asante sana kwa hiki walichonifanyia. Waliweza kuninunulia angalau 50% ya vile nilivyoibiwa. Ni cherehani hapa. Ya, nimeshukuru sana. Nasema asante na tuzidi kuwa na moyo kama huu. Na sio hii tu ambayo washaga nifanyia ma legend. Nishaga fanyiwa mambo mengi sana. Hata simu ninayoitumia hii hapa pia ni ma legend ambao walinunua baada ya kuharibikiwa na simu, walinunulia simu. Na sio mimi mwenyewe tu ambaye nimenunuliwa simu. Wapo watu wengi tu ambao wamenunuliwa simu kwenye ma legend. Na wameshapandisha vidole na ni mambo mengi ambayo tunafanyaga. Ni mengi sana, mengi sana. Kiukweli legend juu sana. Na huyu hapa ni mke wangu pia, akisema kwamba ongee lolote atachelewa, lakini ya tuseme asante.
Gershom aongee, aongee. Dalfo ongea, Dalfo.
Haya, watu wamesema kwamba naye aongee lolote kwa sababu yeye ndo ameshikilia.
Nani naye?
Okay.
Malegend oye. Feba oye. Baraka Musa oye.
Wastaarabu na wastaarabu.
Wastaarabu oye. Mimi sijui matimu bwana. Na mimi pia sina mengi ya kusema zaidi ya shukrani. Muendelee kuwa na moyo huu.
Kibinafsi tu na mimi niseme nimeshukuru sana kwa tukio mliloweza kulifanya kwa upande wangu. Mungu azidi kuwabariki. Ya vile vile niseme kuna jambo ambalo mwenyekiti amekwenda kuliongelea kuhusu namba ya Ma Legend Brotherhood. Ndio amesema tupo 19 na hivyo hapa kambini tupo Ma Legend 10, Marekani wapo Ma Legend 8 na Sweden yupo legend 1. Kwa hivyo tuseme kibinafsi sisi ambao tupo Afrika tusingekuwa na uwezo wa kufanya yote haya, lakini kwa sababu ya ushirikiano ambao tumeushikamana kama Ma Legend tumeweza kupata support kwa ndugu zetu wengine ambao wapo nchi za tatu mpaka kufikia kufanya shughuli hii. Hivyo tu tulitaka tuliweke wazi hilo kwenu, wageni wetu waalikwa, muweze kulijua, mseme kwamba du, kumbe hawa watu wanajiweza, wanawezaje bila kuwa na support? Lakini tupo na support kama alivyosema mwenyekiti ya Ma Legend, tupo wengi huko na huko kabisa wapo Ma Legend oye. Ni hayo tu tunasema asante na Mungu azidi kuwabariki.
Sawa, Ma Legend oye. Najua hii hafla imefika mwisho na tunategemea mwaka ujao tutafanya kikubwa kama hiki. Na nina imani kwa nguvu yangu hizi timu tutazialika, zitatujia na makombe kwa msaada wetu sisi Ma Legend na ushirikiano. Najua sherehe nyingine tutawaalika hapo, kutakuwa kombe wa Sarabu na ya Baraka Musa itakuwa hapo. Ma Legend oye.
Legend oye. Kwa vitu mnavyovifanya mnatuhamasisha kama mnatutongoza tongoza hivyo. Sasa mnatuachaje na sie? Simufungue tu mlango na sie tu ma legend. Au mnasemaje wa mama? Legend oye. Kwa hiyo ambalo umefanya, yaani kama kuna koka litoi unasikia kutongoza demu. Hapa mnatutongoza kabisa. Hapa tumeingilika. Unaona? Biru zenu kabisa nyinyi ni wa kwanza. Lingine sasa, lingine ambalo nilipenda niongezee, Narudia tena kuhusu timu. Timu ni ya watu wote. Timu ya Baraka Mosa sio ya Davi Bope. Timu ya Baraka Mosa sio ya Emso Bope. Timu ya Baraka Mosa ni ya watu wote. Legend oye. Mzamini ni nini? Mzamini ni yeyote yule, kama hiki ambacho mmefanya leo, mmeleta jezi, mmeamua kushika timu mkono, hiyo ndio udhamini. Hakunaga mtu mwenye iko special anaitwa mdhamini. Mdhamini. Yeyote anayejitolea, na kule kwenye wako Ulaya nao wanafanya michango kama vile mnavyofanya. Naomba kamera unishike vizuri, sababu inajua litaenda Marekani huku. Wajue kabisa kwamba kule kule waliko wanafanya michango. Maki na wenyewe ni ma legend kule. Wanafanya michango kusaidia timu. Na kama wataonekana wengine kule Marekani kama vile mnatutongoza tongoza hapa mpaka la masimu mnapewa, sina simu mtupe bwana. Unaona? Mpaka la masimu mnapewa na ma legend wenye wako kule. Jamani, ma legend wenye wako kule msikomee pale. Hivi mmeamua kuunga mkono timu, kutunga mkono sisi ambao tuko huku. Timu ina matatizo mengi. Na timu sio ya Davi, timu sio ya Emso, sio simu ya Costa, hapana. Timu ni ya yeyote yule anayesikia anaipenda hii timu, basi timu ni ya kwake. Watu tuungane. Hakuna watu inikma ndio wenye Baraka Mosa, hawapo wale watu. Leo Davi anaweza akaondoka. Safari ziko nyingi, kuna ya kwanza hapa kuie. Si mnaijua? Ma legend, si mnajua safari ya kuie hapa? Hiyo ndio ya kwanza kila binadamu. Kuna safari nyingine ya kurudi wapi tulikotoka. Kuna safari nyingine ya kuvuka kwenda nchi ya tatu. Davi anaweza kaondoka. Kwa hiyo mwingine atashika Baraka Mosa anasonga mbele. Na mimi kule nikifika kule kwenye wa legend wengine wako, na mimi nitaungana na ma legend wengine, tunaendelea kufanyaje? Kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo nawaomba sana ma legend, nyie wote msikie, msikomee hapa. Timu hii ina matatizo mengi. Na mkitaka kujua matatizo, mnitafute, mnitembelee. Costa mwenyewe nani mwenyekiti wenu wa legend ni kocha wa timu Baraka Mosa. Matatizo ya timu anayajua mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo timu msiachilie. Na hakuna watu kusema sisi ndio wa Baraka Mosa ni ya yeyote yule anayejisikia anaweza. Hata kama leo atatokea mtu David niachie kwanza na mie. Yaani asisite kujitokeza. Niko tayari kabisa kutoka pembeni niachie mtu mwingine afanyeje? Aendelee na Baraka Mosa. Legend oye. You are the heroes.
Tumepata ombi hili, maliza, simesikia ombi la mwenyekiti. Tutalifanyia kazi. Mwenyekiti wa kijiji naye ameomba. Kuna mwingine ambaye tumeshinda naye naye ametoa ombi. Naoza wa salamu naye ametoa ombi. Hayo yote maombi tumeyapokea, tutayafanyia kazi, lakini twende tunawaambia kadogo kundi yetu amwingiagi mtu ambaye hana hela. Kwa sababu kila mwezi tunafanyaga michango. Sio hela za kujenga, za kununua magari, za kufanya kitu. Kila mwezi tunafanyaga michango. Sasa kama na tukwaki tunasamea. Kuna watu hapo wanadaiwa hata hela ya mwaka na watalipa tu. Ndio maana tunasema kwenye kundi yetu akuingiagi mtu ambaye hana hela. Kwa sababu ukiingia kwenye kundi yetu wa WhatsApp utakuta ma-update fulani anadaiwa 40,000 na ngapi. Kuna wengine wafika kati 500,000 na wanalipa tu. Kwa sababu sisi ma legend hatujawahi kufeli na hatutafeli. Bora mke wangu alale njaa nifanye kitu cha kilegend. Asanteni sana ma legend wewe. Kwa hiyo chakula
Ba eyo. Kyo bisola biwondo ba bika kuku wato abele wato abele na yawa.
Ule watoto sasa yao maike. Unachukua mai yangu hayo na mimi ya kunywa. Abale.
Haikosei, nishaona.
Eh?
Ile ndio iko bisa hiyo. Kilinda cha mkubwa kibakie mwanzo kidogo.
Kama mnataka nipelekeze sasa malaya.
Wajua pedi waliona mimi kwa pakula vipike vya iko watano.
Iwa. Changana bene bene.
Sio kuchangana, ni ya kudepo tu yote hiyo.
Sio wali nzuri. Sio wali nzuri.
Iko tu sawa.
Hapana. Sasa inavunjika vunjika.
Iko tu sawa, watajua kuvunjika.
Haikunyooka hata kina nyoka wali.
Watajua kuvunjika ikiingia mkinywa wa mapo kweli.
Na wewe naye wewe unapenda kujitetesa vile ununua vya mzuri, unaweza na kununua bali watu ya mbaya mfuate.
Ikikuwa mkinywa watajua kama ile
Wali kama inapikwa vizuri na kama nyoka tu msufuria.
Yaani hivi kama lami.
mai itazidi kidogo na
Sio mai.
Mai. Sio mani wali tu.
Ye, wale wenyewe ndio si uko hivyo.
Utaenda kuona na ile yetu na kisi. Ndio mliona hatukuongeza ongeza maji.
huko zimwate na kuko sawa zingine zingine mai na
Kisha huyu. Huyu hata nikatoka benchi. Ya anajua supu kuungua eh. Kuona
ele sawa.
Labda kama ni yenyewe si
Eh? Utampole.
Kuona anyo.
Bana bana bora mkadafi. Yule bana wenzake ile siku mevya. Sasa nisha bapenda kushuka.
Bora kwa penda kuzoea sauti ya kimya kimya jua mwana ni wale wanje ile mrembo mtivi eh. Unajua sura yako ni hiyo hiyo.
Chama basi ocho au shimo de ube rembo.
Tulipatana masuruali hapa sie.
Eh?
Tulipatana masuruali.
Utajuju.
Na hakuna kutoa hicho kidogo.
Eh? Hapa?
Hapa
Nitatoa. Ha! Wacha wewe. Bibi, nisaidie kwanza hapa.
Mwache kwanza hivyo hata.
Kiko Nenda mwambia tuone au sasa hapana, simama kwanza.
Huo ni wa chini lazima ukuwe hivi.
Tuonje kwanza. Nakatoa.
Kama mtu mimi
Spaghetti. Spaghetti.
Nungana spaghetti mbona wala
Bashuta, wageni bali.
naona kama ungepunguza kidogo.
Nipunguze. Humu.
Kidogo tu wataweka tu kidogo kidogo. Pembeni.
Balichanga
Bageni balikia kupakua ndani spaghetti.
Balituchangia hapo hapo.
Na mimi nishuti na kunywa soda. Na kunywa bia.
Kuna kila mtoto.
No mbona shu. No tena na na sitaonekana. Unakuwa hivyo na baadaye
Wanatakiwa wapewe chakula cha mingi, babiani. Ni watatu. Mbona tunaona huyu mmoja? Uko tuna nisambaza sana. Ndio hicho. Uweke sehemu moja.
Tayari wewe weka tu tayari sasa.
Sale pembeni huko. Sufuria ukoko naweka hapa. Take care. Eti aje? Hey, anajua kuondola.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.